Nilivyokuambia mtazamaji, mambo yamekuwa ni mengi sana eh. So lazima la wasanii kushirikishwa na kusema kwamba mimi sitaki kuimba kwa sababu mtu fulani kanizidi, imekuwa ni gumzo. So mimi nikasema hebu acha kwanza nimtafute moja kati ya malegend ambao katika uandishi ni mtu ambaye alikuwa anaandika until now vizuri na ni mtu ambaye waandishi wanamwangalia katika uandishi vizuri kabisa. Namzungumzia AT. Nadhani jina Soge ni ukisikia tu AT unakumbuka ile mama ntilie. Habari yako bwana AT?
Safi, mambo vipi?
Poa, uko live hapa kupitia studio za Galaxi Media.
Asante sana, nashukuru. Naam, karibu sana.
Okay. Okay, AT bwana, imekuwa ni kawaida kwa wasanii kukataa kuimba ama kuambiwa kwamba nyimbo fulani nimeshindwa kuimba kwa sababu fulani kanizidi. Tumeiona hii pia kwa Yammi kipindi ana launch EP yake ya After All. Moja kati ya maswali ambayo aliulizwa ni kwamba kwa nini nyimbo ambayo unasema umemshirikisha Dogo Sajenti lakini nyimbo ambayo ina trendi inasikika sauti ya Pateni. Akasema kwamba naihangaikia kuishusha nyimbo hii lakini Pateni nilikuwa nisharekodi naye kila kitu, akashindwa kuja kwenye video kwa sababu ya management yake ilisema kwamba amezidiwa vocal. Emu wewe kiuandishi na wewe ambaye ni fundi wa muziki, inakaaje hii?
Unajua ni kawaida wasanii wa Tanzania mara nyingi huwa wanachokitafuta hasa huwa hawakijui ni nini. Collaboration sio ushindani, collaboration ni biashara. Mnatakiwa mfanye biashara ili iende kwa watu, nyote muonekane mmefanya vizuri, sio mmoja akafanya vizuri. Kwa hiyo ukiona jambo kama hili limekuja, mmoja anasema eti kazidiwa vocal, manake huyo hakwenda kufanya collab, alikwenda kufanya ushindani. Kwa hiyo jambo kama hilo lazima lilete utata na haliwezi likafaulu, umenielewa? Kwa hiyo lazima litaleta tu yani hitilafu.
Ndiyo.
Kwa hiyo haya mambo, hawa watoto wa sasa hizi ni mambo ambayo wanayakurupukia, hata wanawasimamia wao wenyewe pia nao hawana elimu ya hizi biashara. Ni upepo tu ambao sometimes unakuwa unatokezea, yeye amepata upepo wake na huyu amepata upepo wake, lakini the end of the day wakija wakarealize mbeleni hapo, kila mmoja atasikia aibu kumwangalia mwenziwe. Wanachotakiwa ni kukaa kufanya kazi. Haya mambo ni mambo ya kizamani, haya mambo hayako kwenye biashara ya mziki.
Labda inakuwa ni kulinda brand yako kwamba wewe ni mwandishi mzuri, inapotokea msanii fulani amekuzidi katika uandishi inabidi upambanie kulinda brand yako, si ndio?
Unajua kwenye kuandika, sio kila msanii ambaye ana hit anaandika yeye, wengine wanaandikiwa na wengi wanaandikiwa, sijui umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo sometimes kama unaona umepata kolabo, basi nenda na mtu ambaye anaweza akakuandikia mkafanya jambo zuri, sijui umenielewa, ili mpate kilicho bora.
Nimekuelewa. Ndio.
Na ukiona uliofanya naye labda hajaandika vizuri, ni kumwelekeza, kwa sababu ndo pale nasema mtengeneze kitu cha biashara, sio cha ushindani. Sasa huu ni utoto wa kutokuelewa wapi wanatakiwa nini kufanya.
Okay.
Hii game ya mziki ya Tanzania haipo serious, ndio maana ina mambo mengi ya kipuuzi,
Mambo ya kipuuzi kama yapi?
na ndio maana mnaona tunahangaika.
Kama
Haya ni mambo ya kipuuzi tu, kuzidiana, kuzidi vocal ndo nini, ni upuuzi tu. Kwani mlikuwa mnashindana? Si mnafanya kazi?
Ndio.
Sasa maneno kama haya yanatokea wapi kama sio upuuzi? Huu ni upuuzi tu. Halafu unakuja kwenye medias, watu wanasikia. Kwa hiyo watu wote wanaona kama kumbe wasanii hawapo serious na medias kazi yao ni kupeleka habari ambayo ipo kwa wakati huo. Kwa hiyo nyinyi mpo sahihi kwa kutaka kujua kutoka kwetu, lakini na sisi wakubwa tunasema ni upuuzi tu.
Okay.
Wafanye kazi, sio ushindani. Sasa wakitaka kushindana watafuta watu kama kina Ayra Starr, kina Lema, shindaneni nao. Sasa nyinyi mpo hapa ndani, fanyeni kazi ili muinue sanaa, sio mnaanza kushindana mashindana nini yani? Kwamba usifiwe kwamba wewe namba moja, kwani namba moja sana julikana ni Mama Samia.
Tukikazia hapo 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 AT katika upande wa kuandikiwa, kwa nini wasanii wa Bongo hawapendi kuexpose kwamba nimeandikiwa ngoma na mtu fulani? Tunaona mpaka imeleta tafaruki kwenye mitandao ya kijamii baina ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Hii yote imetokana na mtu mmoja kushindwa kukubali kwamba nimeandikiwa na mwingine kutaka kupewa ile sifa kwamba nimeandika nyimbo za mtu fulani zote hits nimeziandika ni mimi. Labda ni nini ambacho kinakuwa kinawafanya wasanii wa Bongo washindwe kuikubali ile kwamba nimeandikiwa ama Ama nimeandika lakini sitaki credit yenyewe. Tukiangalia nyimbo ya Low ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa na Ciara, wamewekwa credit pale, watu karibia 8 wameandika ile ngoma, lakini pia wasanii wa nje huwa wanaandikiwa zile ngoma na wanawapa credit watu ambao wameandika zile ngoma. Why Bongo hawawapi credit waandishi wa nyimbo zao?
Sasa nataka niwachambulie jambo ambalo watu waelewe.
Ndio.
Shida inayotokea kwenye nchi hii, udogo wa hii biashara na ukosaji wa elimu. Wasanii wa Tanzania 80% hawana elimu na suala hili la music business. Wanachokifanya ni kupambania tu maslahi yao binafsi ili, lakini hamna maisha ya hivyo katika hii game. Sijui umeelewa?
Ndio. Unaweza ukarudia kidogo hapo umesema nini? Kidogo mtandao ulikaa vibaya.
Nasema hivi, shida ya Tanzania ni ukosaji wa elimu katika music business.
Ndio.
Wasanii 80% hawana elimu ya biashara hii ya mziki. Wengi wanapenda kutafuta tu sifa, kila mtu aonekane yeye ni mwamba, lakini dunia haipo hivyo. Beyonce hana nyimbo aliandika mwenyewe. Rihanna mpaka ametokezea juzi tu alikuwa anamuomba Tems amwandikie wimbo, na dunia inajua jambo gani ni la aibu. Watu wakubaliane na matukio. Kuna muda kama mtu umeandikiwa, mpe mwenzio credit. Mimi kuna wakati niliomba msaada wa kuweza kufanya video kubwa sana, nilikuwa nataka nifanye Algeria, na sponsor wangu walikuwa watoke nchi ya Omani, lakini wameniambia hatuwezi kuwasaidia kwa sababu video zenu hamfanyi kama wanavyofanya Waarabu. Waarabu mpaka alonunua chips anaandikiwa kwenye video mwisho, nyewe hamwandiki kama hamjasaidiwa.
Okay.
Umeona balaa hilo?
Labda ni wivu wa maendeleo.
Kwa hiyo wenzetu
Ni wivu wa maendeleo ndio maana watu wanashindwa kuwapa credit watu wahusika.
Ndio ushamba wenyewe unakukosa elimu, kwa sababu ukishakosa elimu hata ya kuishi tu mtaani unakuwa ni mpumbavu. Na haya mambo ndio yanayotujiri sisi, na ugomvi wetu wote wasanii ni kung'ang'ania kila mmoja aonekane anajua. Hakuna ugomvi unatokea wasanii wamegombaniana kwa sababu fulani katengeneza nyumba nzuri. Ni kwamba amenisema ananionea choyo, ananichukia. Yaani ukimwelimisha mtu unamchukia. Kwa hiyo hata mashabiki wameshajengwa hivyo hivyo kwamba ukimwelimisha mtu kwenye jambo fulani tayari inaonekana kwamba unamchukia.
Ndio.
Sasa hakuna vitu kama hivyo, na mimi mara nyingi napigia kelele wasanii wa Tanzania wabadilike, wakae kwenye mfumo ambao utatusaidia. Wa Nigeria walipofika kushindana nao hatuwezi, kwa sababu walishakubaliana na haya. Mtu akiandikiwa ana appreciate Davido, ile if hakuandika yeye, ni ngoma ambayo kapewa na Tekno. Sasa kama imekuwa hivyo na Davido hajakasirika, leo Mtanzania msanii wa Bongo ukimwambia tu umemwandikia hivi. Kuna msanii mmoja hakika ameandikiwa nyimbo nyingi na Jay Melody hapo, ikilikuwa ugomvi mpaka leo hawasemi ni nini.
Ndio.
Sasa ni mtu na mke mwenziwe au ni utoto tu? Kwa sababu ni heshima ipo. Ingelikuwa ni aibu mwanzo ungepata marais wote waliopita kwenye nchi hii, kila rais ana msaidizi wa rais. Kwa hiyo ingeonekana rais kwamba hana akili. Mbona hawakupata aibu? Ni mambo ya kawaida kusaidiwa.
Ndio.
Hakuna mwanadamu ambaye anaelewa vitu vyote, kila kitu anajua yeye, kama nini, kama Google
Kwa hiyo hapo AT
au AI.
unataka kusema kwamba hapo Mbosso ilikuwa inabidi akubali tu kwamba hiti zote yeye kaandikiwa 85%, 50% na vitu kama hizo, si ndio?
Kuna vitu viwili, kuna vitu kuandikiwa, kuna vitu kupewa ushauri. Ushauri sio kuandikiwa. Kuandikiwa ni jambo jingine na ushauri ni jambo jingine. Hatuelewi hapa sasa kilichotokea ni mtu alimpa mtu ushauri ama mtu alimwandikia mtu wimbo. Kwa sababu mfano wimbo wa Still, wengi wanajua amefanya Dr. Dre na Snoop. Lakini hiyo chorus ya Still aliyotoa hilo wazo la Still ni Jay-Z. Nini kimetokea? Hawana chochote, lakini Jay-Z kapata sifa yake kwamba okay, jamaa he's good, yani ana kitu. Kwa hiyo inamtengeneza, sio kwamba eti ukinisifia mimi nimekuandikia kwamba utapata sifa.
Ndio.
Mimi nimewasaidia wasanii chungu nzima hapa, wanasubiri nife ndio aanze kusema wajilize uongo. Hawajasema hata siku moja kwenye media kwamba mimi mpaka kufika hapa kuna mkono wa fulani. Na mimi kwa sababu sio mpumbavu nawaangalia, wala sisemi popote, nawaangalia.
Na so hawa waliwasaidia leo wamekuwa wakubwa, lakini kuomba kolabo wanakuwa na sababu karibia 200. Wanakwambia mimi nimefunga mkataba na Universal. Kuna msanii gani Tanzania yuko ni Universal bana? Hivi Universal wanaijua au wanazungumza tu kujifakhiri? Sisi ni wasanii ambao wakubwa, tumeshaona vitu vingi. Kuna vitu vingine hatupaswi kuongea kwa sababu tunahitaji pia kuwasaidia. Kuna wasanii wakubwa ambao nyinyi mnaona wakubwa, sisi tunahitaji kuwapa pia elimu katika music industry. Na ndio maana mimi ninachokipambania tofauti na watu wengine wanachokipambania. Mimi sipambanii kutafuta hit song. Na hit song nyingi mpaka leo zinafanya vizuri. Watu mpaka leo wanaimba Nipigie, mpaka leo wanaimba Mama Ntilie, mpaka leo wanaimba Bao la Kete. Lakini ninachotaka sasa hivi ndio ulimwengu anachotaka, imbisha ulimwengu. Mimi siwezi kudili na kuimbia Wazanzibari eti kwamba Wazanzibari ndio bana brother no no. Ai Watanzania, Watanzania. Okay. Nataka niimbishe Afrika, niimbishe dunia.
Okay.
Unaangalia watu wanachokifanya hicho ndio watu ambacho sasa hivi duniani wanaangalia, imbisha dunia, achana na kuhangaika kuimbisha kwenu tu. Hiyo sio biashara. Hizo ni sifa.
Lakini Diamond sasa hivi anaimbisha dunia AT.
Dunia nyinyi hamuijui. Nafikiri nyinyi dunia kwenu Bongo mnafikiria ni nchi chache za Kiafrika. Dunia hamuijui.
Koma Sava inapigwa huko.
Angalieni Rema, angalieni Rema.
Koma Sava inapigwa ugaibuni huko.
Dunia iliimba hiyo wimbo.
Eh?
Dunia iliimba wimbo wa Rema wa Calm Down akiwa na Selena Gomez. Selena Gomez ni ex wa nani? Justin Bieber. Justin Bieber amechukua wimbo wa
Hello?
na dunia ikaimba.
Amechukua wimbo wa nani?
Sijui Wizkid.
Okay.
Na dunia imeimba. Sasa nyinyi mnazungumza, imetoka wimbo hapa I'm available ya dada. Mnazungumza vitu, sisi tunazungumza vitu vya kujifurahisha. Hebu muda mwingine tukae kwenye ukweli. Afrika Mashariki kuna msanii gani mkubwa anaimbisha dunia? Nani anaweza akapata mashabiki 20,000 Uingereza?
Kwa hiyo AT unataka kusema Diamond bado hajavuka hatua ya ki-international.
Nani anaweza akapata mashabiki 20,000 Uingereza? Mimi nataka niwatafutie namba ya promoter mkubwa ambaye anafanya kazi mpaka Davido anafanya naye, ni mshikaji wangu, anafanya kazi na kina Davido. Mwambie kuna Mtanzania ambaye anaweza kupata watu 20,000 Uingereza, kuna Mkenya anaweza kupata watu 20,000 Uingereza.
Okay.
Msizungumze vitu kujifurahisha, zungumzieni uhalisia wa biashara. Ukubwa wa mziki sio ukubwa wa mtu anavyojulikana nyumbani kwao. Hiyo inaitwa domestic business. Tuzungumze kuhusu global.
Okay, sawa. Sasa IT, jana pia tulipiga story na Lava Lava, na moja kati ya kitu ambacho alituambia waandishi wa habari ni kwamba ile skendo ya Mbosso pamoja na Baba Levo pamoja na Diamond na Mbosso, ule ugomvi, yeye anahisi kwamba ulitengenezwa na kuposti vile kwamba yeye ndo msanii anayeongoza kutengenezewa fitna. Ni kwa sababu alihisi wanamtengenezea fitna kwa sababu ni sehemu ambayo anaijua na ni sehemu ambayo ametoka. Alitegemea wamsupport 100% katika EP yake, lakini ikawa wrong, ikawa tofauti, badala yake ugomvi ukaanzishwa. Wewe ni legend ambaye uko kwenye game ya muziki kwa muda mrefu. Je, unahisi kuna fitna ambazo unaweza ukatengenezewa na familia yako ambayo imekulea kimuziki in order kukushusha, au unahisi ile bifu pia ilikuwa ni ya kutengeneza?
Muda mwingine vitu vingine vinatengenezwa, inawezekana kuna jambo linataka lije kubwa, lakini kufanyiwa fitna kwenye hii biashara ni swala la kawaida. Kama mtu bibi yako anakulea toka mdogo na baadaye kwa mkubwa anataka akuue ungie uchawini, unafikiri atashindwa mtu kwenye muziki? Eh? Bibi yako mwenyewe anakulea tokea mdogo, anakuwa mkubwa, anataka uingie uchawini au akuue, na usipoingia na anakuua. Seuze kwenye kazi tu. Kwenye riski kuna mengi, utafutaji wa riski una mambo mengi sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida tu, vitu ambavyo wananchi hawavijui. Hii kazi ya mziki, hii kazi yenyewe tuko vitani kuliko ambao wako Irani sasa hivi huko, kuliko ambao mnaona nyinyi wako wapi Somalia huko. Sisi tuko vitani.
Okay,
Hii kazi na mambo mengi, ndio maana wengine uliona siku moja Billnass alizungumza kitu ambacho kikubwa sana na aliposti, sio vitu vya masiara. Msichukulie mziki jambo la masiara. Hili jambo ni kubwa, lina fitna, hata siasa yenyewe cha mtoto.
Uchawi mwingi. Alisema ushirikina ni mwingi.
Acha mbali uchawi, acha mbali ushirikina. Ushirikina si jambo la kawaida, utaenda kanisani uombewe, utatafuta shehe kuombea, utajua utakapofanya. Lakini uchawi mbaya ni ule wa ulimi. Yaani mtu anakutengenezea fitna, na fitna ni mbaya. Fitna ni sumu. Fitna inakuharibu kila kitu. Fitna inakufanya unakosa hata kusaidia familia yako. Bora mtu akuroge, atakuroga tu, utaumwa, utajitibu.
Kwa hiyo mziki una fitna. AT unataka kusema mziki
Mziki una fitna. Mziki una fitna tena kubwa sana, na sijui una fitna. Na unataka kujua kwa sababu asili wanasema kwamba shetani alikuwa anamwimbia nani? Alikuwa anamwimbia Mungu. Kwa hiyo tuko kwenye yule, yani tuko pale pale kwenye yule yule ambaye naye alileta matatizo. Kwa hiyo tuko kwenye mfumo, kwenye jambo ambalo ni zito.
Mpo kwenye ulimwengu wa shetani, si ndio eh?
Of course, kwa sababu shetani alikuwa anamwimbia Mungu, sisi tunaimbia watu, lakini tabia ya shetani ni kufitinisha. Kwa hiyo tuko kwenye kazi ambayo tunafanya, alikuwa anaifanya yeye. Kwa hiyo fitna lazima
Okay.
kwenye muziki, kwenye fitna.
Moja kati ya message ambayo aliandika Diamond Platnumz pale kwenye Insta story yake katika ugomvi wa alokuwa nao yeye na Mbosso, alisema kwamba wasanii wengi wakitoka Wasafi ndo wanaanzisha ugomvi na yeye ili wajitafutie vifollowers tu vya ajabu. Wewe unahisi anayeanzisha ugomvi ni Diamond ama ni hawa wasanii ambao wanatoka kwake?
Unajua ni kitu kimoja. Na hichi kitu mimi nakwambia, Diamond ni msanii ambaye kila mmoja anapenda karibu naye, na watu wengi ambao wako na Diamond wanapenda sana kumjaza ujinga, wanapenda kila mtu achukiane naye ili waendelee kuwa naye karibu.
Okay.
Lakini kwa ukubwa Diamond, yani alipaswa tu afanye kazi, wala haikupaswa kuandika jambo lolote lile, kwa sababu hata Harmonize alitoka na hapo Harmonize alifanya vitu vingi, aliimba nyimbo nyingi kumimba Diamond. Diamond alikaa kimya, mbona ilikuwa more better, angeweza tu kufanya vile, kwa sababu historia ya Mbosso haitoki mkononi kwa Diamond. Historia ya Mbosso inatoka mkononi kwa mtu anaitwa Saidi Fella. Alianza kujulikana kwenye Mkubwa na Wanawe, lakini maendeleo ya Mbosso kuendelea kunatokana pia na nani?
Na Diamond.
Diamond Platnumz. Kwa hiyo historia ya Mbosso aliyemtambulisha kwenye game sio Diamond. Diamond alifanya Mbosso aendelee kujulikana, kumtengenezea value kuwa mkubwa. Kwa hiyo ingekaa kimya tu, mambo mengine akaenda, kwa sababu alipofika Diamond kwa level yake si haba, sio ndogo ya kushindana na mimi, ya kushindana na wasanii wengine akina Mbosso.
Ndio.
Amefika sehemu pakubwa kwa ukubwa alionao, akiwa anaandika vitu kama hivi, hata wale kina Davido, kina Wizkid wakiona wanasema this guy is still kid, wakati Diamond is not kid. Diamond is man.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati kuna taswira na kutengeneza, kuna watu huwezi ukawajibu. Mimi hapa mbona kuna wasanii wametoka Zanzibar wadogo wadogo wamenitukana sana, kila mmoja anasema, kila mtu anaenda kwenye interview radio na anasema mimi. Hakuna niliyemjibu kwa sababu mwisho wa siku yani wanasema yani aliyeshindwa silaha yake kubwa huwa ni matusi.
Ndio.
Sasa ukiwa unafanya hivyo, maanake kama watu waliosoma wanahisi kwamba umeshindwa, kumbe sio kweli.
Okay, sawa.
Wewe hamna yani mfano mdogo hivi, wewe unaweza ukamwelezea mzee wako matukio ya mwaka 82, 83, si huwezi, kwa sababu haukuwepo. Ila yeye atakuhadithia. Ndio Diamond ilivyo, kwamba Mbosso hana kitu kingine kikubwa cha kumwambia Diamond badala ya kumheshimu kwa pale alipo. Kwa Diamond alipaswa kuwachukulia kama watoto wake, na sisi tuna watoto wengi katika hii game ambao pia tumewasaidia, tunaishi nao tu.
Ndio.
Tunajua nani ana discipline, nani hana discipline. Kwa hiyo tunacheki, tunaangalia kwamba okay, hawa tutakutana nao mbeleni. Si umeelewa? Kwa sasa hivi tunakubali yoyote itakayotokezea, watu wakitutukana kwenye mitandao tunakubali, kwa sababu watu watajifunza, hawajifunzi vitu kila siku.
Ndio.
Mfano mdogo, jifunzeni vitu kupitia Baba Levo. Baba Levo wakati anaanza kugombea, mimi ni mtu ambaye nilipigwa interview na nikamzungumzia Baba Levo kwa ninavyomuona kwamba anafaa kuwa kiongozi. Na hata juzi wakati amekatwa, kuna maeneo nili comment nikasema watu wa Kigoma bora akose maji safi kuliko kumkosa Baba Levo. Lakini leo Baba Levo ameingia, wasanii wengi wamekuwa wamepeleka shobo, lakini sisi ambao wengine tulipambana hatukutaka ile kwamba eti yeye wala.
Naongea naye as a brother, sijamtumia hata message yeye. Mimi nilifanya kiupango wangu na sijampigia simu na simpigii simu. Akitaka nimsupport akinipigia sawa, ila mimi simpigii simu kwamba kuomba kwamba na mimi niende Kigoma, no. Ila mimi nilichofanya nilizungumza muono niliona kuhusu Baba Levo, yani kama ile unampa mtu heshima yake akiwa yu hai, kwamba huyu mtu muonekano wake ana kudra ya uongozi. Na interview nilifanya na watu wanaweza kuirusha wairushe kabla hata mchakato wote hujaanza kwenye Chama cha Mapinduzi wala kwenye vyama vyovyote.
Ndio.
Mimi niliona nilisema, sijui umeelewa. Kwa hiyo leo alipofika pale, nashukuru Mungu kwamba maneno yangu yamefanya kazi pia, nimesikilizwa kwa wale ambao wamesikia kwamba anapaswa kuenda kuwazungumzia watu wake.
Sawa. Okay, sasa
Akiniambia ndugu yangu nakuhitaji, unakwenda.
Okay, asante sana bwana AT. Lakini kwa kumalizia, mimi nataka unipe top 3 ya waandishi bora ambao unawaona baadaye hawa ndo wataibeba game ya Bongo Flava. Top 3 waandishi wako bora.
Namba moja sijajua hii sasa kwa sababu tumetoka kuzungumzia hapa sijajua, lakini kwa kizazi cha sasa hivi hakuna mtoto ambaye anaweza kushindana na Mbosso.
Kwa sasa Mbosso.
Kwa mimi ni msanii ambaye huwezi kuamini, nakwambia ukweli, kuna wasanii wanahiti nyimbo zao hata moja sijui, na wajua wao tu na chorus za nyimbo sisikilizi. Lakini Mbosso ametoa EP yake nimesikiliza, na amna ile Mary Merija, yani Ijirani ni kati ya ngoma ambazo mimi nasikiliza kwa sababu ina uandishi mzuri. Na nataka nikwambie kwa nini Mbosso namba moja. Mbosso kwa umri wake anacheza na watu ambao sio umri wake, anakamata hisia za watu wazima. Kuwakuta watu wazima wanaimba nyimbo za madogo madogo wengine ni ngumu, lakini nyimbo za Mbosso anaimba kwa sababu gani? Amekaa sehemu ya watu wazima, vijana na watoto. Na huo ndio uandishi ambao unapaswa kila mmoja awe nao. Na ndio maana hata wewe unaimba nyimbo ya Mama Ntilie, mpaka leo watoto wanaupenda kwa sababu tulicheza na hisia za watu wazima, vijana na watoto.
Okay. Ndio. Namba 2 tumalize.
Na ndio mimi uandishi wa kucheza na namba mbili.
Yes. Namba 2.
Namba mbili kidogo ina ugumu, lakini sijajua, I don't know, sijui ni nini, lakini hamna mtu ambaye mzuri akitulia ana uandishi mzuri sana kama Zuhura.
Kama Zuchu.
Zuhura ana uandishi mzuri. Lakini akikaa mwenyewe akitulia bado anaandika vizuri, lakini kuna namna akikaa akisema sasa hebu ngojea niwahamishe watu napeleka hapa. Zuhura ni mzuri sana na asili yao ni uandishi. Zuhura kwa watu wote wanaandika, mama yake, kaka zake wote, baba yake wote ni waandishi. Kwa hiyo ni kitu ambacho amerithi, ni mzuri sana kwenye uandishi. Kwa hiyo ni pia nampa ni namba moja kwa upande wa wanawake.
Okay, namba 3 wa mwisho tumalize.
Namba tatu kwa vijana sasa hivi mnaambia, lakini sio kwa wale wakubwa, si ndio?
Kwa vijana, yes.
Kwa namba tatu bwana. Namba tatu yangu bwana mimi iko kidogo ina uajabu, ina ajabu sana. Lakini inabidi watu wavumilie. Dula.
Dulla Makabila.
Dula ni watu wanavyomuona ni comedy, lakini Dula anaandika vitu ambavyo ni necessary kuvisikia au yani Dula yupo hivyo. Kwa sababu ametengeneza, yani ameandika nyimbo nyingi ambazo ni kubwa kwa mtu ambaye amekaa akasikiliza Dula Makabila anachokifanya.
Okay, asante kutokana na muda bwana AT, shukrani sana kwa muda wako.
Sio, umeelewa?
Asante sana.